Senti, ina wachezaji ambao wanataka waishi kupitia Yanga, sio waishi kwa ajili ya Yanga, waishi kupitia Yanga. Ukichukulia mtu kama Baleke, usajili wake wa Yanga, unaona kabisa kama sio mtu ambaye ameipenda Yanga kwenda kusajiliwa, amekuja kimazabe. Ukimchukua kama Chama, si ndio maana yake? Hao wote wanaokuambia umri umeenda, Pacome umri umeenda, Aziz Ki ndio huyo tayari sasa hivi. Hata timu ya taifa kakaa tu mwanzo mwisho. Toka awe na mahusiano na dada yetu Mtanzania huyu, mpaka leo hajawahi kucheza timu ya taifa first 11. Aziz Ki amekaa amechoma miwa mpaka anamaliza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeviona ndani ya Yanga, mimi ndio basi wapi hiyo nafasi. Na hata kwenye ligi Yanga Afrika, kama utabeti kuwekea unaliwa. Ligi watapata ushindani mkubwa. Na ndio maana juzi umeona walipocheza Kagera wakasema watapata goli nyingi, 7 si ngapi hiyo, lakini baadaye wakajikuta wanapata goli mbili. Goli mbili zenyewe wamefunga timu kama Kagera. Kagera ambayo ilikuwa kabisa kwamba ni timu ambayo ina wachezaji wachanga, vijana wengi. Mpaka David Liende hayumo bwana. Wamemtoa kwa sababu ni mtu mzima, wana vijana tu. Umeona balaa pale? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo wazi. Kwa hiyo yote kwa yote niseme Yanga Afrika play part yake na vile Simba Sports tuna play part yetu, lakini heshima ya mpira ifanyaje? Itawale. Sasa kwa nini heshima ya mpira haitawali? Ukiangalia kwa Tanzania, Yanga hana uwanja hata mazoezi wa kwake mwenyewe. Yanga ni mharibifu wa viwanja vya wenzake. Yanga anatangatanga na njia. Yanga anatamani akacheze mpaka Bunju ambako hakumuhusu. Yanga huyu sasa hii si hatari. Ndio maana nakwambia bwana, hata nisimtaje tena, haka kasemaji kao hapa. Kasemaji ka Yanga. Kanasema tunakuja mpaka Bunju. Sasa ukiuliza Bunju kwa leo sisi ndio watawala wa nchi. Ina maana sasa huyu mtoto unajua ni hatari sana. Hiki kisemaji. Acha nisimtaje sana, akipata promo kubwa, akiishi vizuri mjini hapa. Acha niache. Na ndio maana natumia haka kasemaje hapa. Katulize maneno yake. Wewe unatuambia eti nakuja kucheza mpaka Bunju. Wewe Bunju una uwanja wako uje ucheze. Yaani ukute nembo ya Simba pale chini imeikanyaga. Wana Yanga atakuelewa, wanachama Yanga atakuelewa. Na mimi nasemaje, mzee wa Goma yuko sahihi sana. Viongozi wa Kopo Yanga wanaichafua Yanga, wanaiharibu Yanga, hawaitengenezi Yanga kuja katika weledi ule uhalisia wao. Huwezi ukasema eti naenda kucheza Bunju. Yanga ilete Bunju. Wakati Simba na Yanga ni chini paka. Kiserikali ndio tunaita watani. Lakini kuhalisia ni chini paka. Leo aende akacheze Bunju. Magoma, pambania timu yako mzee wangu. Usirudi nyuma, hata akuweke ndani wiki, rudi tena mahakamani mpaka utafaulu, mpaka usikie ameng'oka pale injinia kawatapeli uwanja hajawajengea, mpaka usikie Alikamwe kaondoka, mpaka usikie Yanga imekuwa chini yako mzee Magoma, ndio utulie. Lakini Magoma ukirudi nyuma tu Yanga imeuzwa, ukirudi nyuma tu Yanga imepotea, ukirudi nyuma tu Simba atakosa mshindani Tanzania wa kushindana naye ndani ya Tanzania, itakuwa ishaondoka katika nchi. Injinia Hersi, Alikamwe ni watu ambao hawapendi maendeleo ya mpira wa miguu. Ni watu ambao hawapendi utamaduni wa Simba na Yanga uendelee. Ni watu ambao wanakuja kuuvunja, na ndio maana malengo yao sio ya mpira, malengo yao ni ya kuleta malumbano kwenye media, kwenye redio na maneno mengi bali ambayo hayapo. Injinia alisema hivi, nyie Yanga mkinichagua tunajengea uwanja ndani ya miaka miwili. Jangwani, Jangwa lilijengwa uwanja Jangwa. Vitu ambavyo haviwezekani. Juzi hapa anaambiwa bana Feisal tunaomba mwache huru. Akasema na mama sisi tunaomba nini? Tunaomba tujenge uwanja. Walipotoka pale ikabidi watu Simba kumbe nao na uwanja wao sasa. Wakajikuta kununua kwa Simba kugumu, uwanja hamna tena. Hivi nani amekuambia kweli kwa kila kawaida wana Yanga wote mnaenda shule? Hivi Yanga kweli ajenge uwanja kwenye jangwa? Jangwa ambalo kibibilia, kikoroani ni sehemu ya wazi, ni sehemu ya mafuriko, ni sehemu ya watu wote. Wewe ukajenga uwanja ushangilie. Muhimbili hii hapa, hospitali ya taifa, mkashangilie. Na unavyojua Yanga hawana kitu cha kushangilia, wana kelele, wanazomea. Yanga hawana kitu cha kushangilia mpaka leo. Waambie kitu, Yanga ikipiga ngoma sasa ikipita kama mdundiko, Yanga ikipiga ngoma ikipita kama dumange. Hakuna kitu ambacho ni cha kwao cha kushangilia timu yao. Lakini Simba tushakuwa na kishangilio chetu kimeenda South Africa. Kidere tampa pa papa kidere. Na mpaka leo tunampigia sauti mzee Mchocho. Ndio mwanzilishi. Tuna kitu chetu. Yanga na nini? Yanga ngoma ikipigwa kama dumange, yani kama mdundiko, yani kama ngoma fulani hivi. Na ndio maana watu wanasemaga Yanga ina viashiria vya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya jinsi anavyopiga. Umeelewa? Sasa kwa sababu kuna watu wanaumia wengi na haya mambo ambayo nawapa. Bali niwaambie kitu kimoja, usiposikiza mimi haya mambo kwenye redio uyapati, unayapata kwa Jabiri. Mimi nina historia ya Simba na Yanga kichwani. Mwandishi ukipata muda, njoo tuziweke hadharani. Japokuwa serikali imekataa zisisome kwenye TV, kwenye redio, lakini mimi siku hiyo Mungu akipenda nitaitoa. Ipo kichwani historia ya Simba na Yanga. Naomba nipumzikie hapo na naomba ya.
Jabiri, naomba tumalize tuna hili hapa. Kutoka huko mnakuja kufuata dhidi ya Azam FC.
Wamesajili kocha mkubwa mwenye CV kubwa. Unadhani pengine labda ni dhahama gani ambayo watakwenda kukutana nayo kwa Simba hii wakati Azam ndani bado haijakuwa sawasawa na uangalifu kwa kocha huyu mpya?
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza ni waheshimu Azam. Azam ni timu ya mpira. Azam, viongozi wa Azam wanafuata sheria 17 za mpira wa miguu, tofauti na viongozi wa Yanga. Kwa hiyo hao unapocheza nao, hata kama ukiona ni wanyonge, bado unatakiwa uheshimu kwa sababu wana skills zote za mpira. Azam ina uwanja wake wa mashindano na mazoezi. Simba ina uwanja wake wa mashindano na mazoezi. Yanga ndio hawana. Kwa hiyo sisi tukikutana na Azam, mimi nina imani kabisa kwamba tutapata mpira mzuri na tutaenjoy. Lakini timu yangu ninaishabikia Simba Sports, ninaipa 51%, Azam nawapa 49% kwenda kulipa ushindani na kupata matokeo mazuri. Siwezi nikasema naifunga tu Azam. Timu ambayo inatakiwa niifunge mara kwa mara ni Yanga, na timu ambayo itakiwa niipoteze katika ramani ya mpira miguu ni Yanga. Lakini Azam FC inastahili kuwepo Tanzania, na nikikutana nao nitatumia ustaarabu na zile sheria 17 kucheza kimakini na kuheshimu. Na hata FIFA mechi hiyo ndio wanaiangalia sana kuliko mechi ya Simba na Yanga. Yanga anatuharibia mpira wa Tanzania. Yanga anatuchafulia mpira wa Tanzania. Anaondoka kwenye mpira kwenye pitch, anaenda kwenye matukio. Kwa hiyo haya matukio mengine haya sio ya mpira kwa Yanga Afrika. Sasa kwa sababu Yanga ina washabiki wengi ambao hawana weledi, mimi nawaita darasa la saba. Acha niishie hapo. Sasa ukiuliza Bunju kwa leo sisi ndio watawala wa nchi. Ina maana sasa huyu mtoto unajua ni hatari sana. Hiki kisemaje? Acha nisimtaje sana, akipata promo kubwa, akiishi vizuri mjini hapa. Acha niache. Na ndio maana natumia haka akasemaje hapa. Katulize maneno yake. Wewe unatuambia eti nakuja kucheza mpaka Bunju. Wewe Bunju una uwanja wako uje ucheze. Yaani ukute nembo ya Simba pale chini imekanyage. Wana Yanga atakuelewa, wanachama Yanga atakuelewa. Na mimi nasemaje, mzee wa Goma yuko sahihi sana. Viongozi wa Yanga wanaichafua Yanga, wanaiharibu Yanga, hawaitengenezi Yanga kuja katika weledi ule uhalisia wao. Huwezi ukasema eti naenda kucheza Bunju. Yanga ilete Bunju. Wakati Simba na Yanga ni chini paka. Kiserikali ndio tunaita watani. Lakini kuhalisia ni chini paka. Leo aende akacheze Bunju. Magoma, pambania timu yako mzee wangu. Usirudi nyuma, hata akuweke ndani wiki, rudi tena mahakamani mpaka utafaulu, mpaka usikie ameng'oka pale injinia kawatapeli uwanja hajawajengea, mpaka usikie Alikamwe kaondoka, mpaka usikie Yanga imekuwa chini yako mzee Magoma, ndio utulie. Lakini Magoma ukirudi nyuma tu Yanga imeuzwa, ukirudi nyuma tu Yanga imepotea, ukirudi nyuma tu Simba atakosa mshindani Tanzania wa kushindana naye ndani ya Tanzania, itakuwa ishaondoka katika nchi. Injinia Hersi, Alikamwe ni watu ambao hawapendi maendeleo ya mpira wa miguu. Ni watu ambao hawapendi utamaduni wa Simba na Yanga uendelee. Ni watu ambao wanakuja kuvunja, na ndio maana malengo yao sio ya mpira, malengo yao ni ya kuleta malumbano kwenye media, kwenye redio na maneno mengi ambayo hayapo. Injinia alisema hivi, nyie Yanga mkinichagua tunajengea uwanja ndani ya miaka miwili. Jangwani, Jangwa lijengwa uwanja Jangwa. Vitu ambavyo haviwezekani. Juzi hapa anaambiwa bana Feisal tunaomba mwache huru. Akasema na mama sisi tunaomba nini? Tunaomba tujenge uwanja. Walipotoka pale ikabidi watu Simba kumbe nao na uwanja wao sasa. Wakajikuta kununua kwa Simba kugumu, uwanja hamna tena. Hivi nani amekuambia kweli kwa kila kawaida wana Yanga wote mnaenda shule? Hivi Yanga kweli ajenga uwanja kwenye jangwa? Jangwa ambalo kibibilia, kikoroani ni sehemu ya wazi, ni sehemu ya mafuriko, ni sehemu ya watu wote. Wewe ukajenga uwanja ushangilie. Muhimbili hii hapa, hospitali ya taifa, mkashangilie. Na unavyojua Yanga hawana kitu cha kushangilia, wana kelele, wanazomea. Yanga hawana kitu cha kushangilia mpaka leo. Waambie kitu, Yanga ikipiga ngoma sasa ikipita kama mdundiko, Yanga ikipiga ngoma ikipita kama dumange. Hakuna kitu ambacho ni cha kwao cha kushangilia timu yao. Lakini Simba tushakuwa na kishangilio chetu kimeenda South Africa. Kidere tampapa papa kidere, na mpaka leo tunampigia sauti mzee Mchocho. Ndio mwanzilishi. Tuna kitu chetu. Yanga na nini? Yanga ngoma yake ikipigwa kama dumange, yani kama mdundiko, yani kama ngoma fulani hivi. Na ndio maana watu wanasemaga Yanga ina viashiria vya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya jinsi anavyopiga. Umeelewa? Sasa kwa sababu kuna watu wanaumia wengi na haya mambo ambayo nawapa. Bali niwaambie kitu kimoja, usiposikiza mimi haya mambo kwenye redio uyapati, unayapata kwa Jabiri. Mimi nina historia ya Simba na Yanga kichwani. Mwandishi ukipata muda, njoo tuziweke hadharani. Japokuwa serikali imekataa zisisome kwenye TV, kwenye redio, lakini mimi siku hiyo Mungu akipenda nitaitoa. Ipo kichwani historia ya Simba na Yanga. Naomba nipumzikie hapo na namba ya.
Jadi naomba tumalize tuna hili hapa. Kutoka huko mnakuja kufuata dhidi ya Azam FC. Wamesajili kocha mkubwa mwenye CV kubwa. Unadhani pengine labda ni dhahama gani ambayo watakwenda kukutana nayo kwa Simba hii wakati Azam ndani bado haijakuwa sawasawa na uangalifu kwa kocha huyu mpya?
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza ni waheshimu Azam. Azam ni timu ya mpira.
Azam, viongozi wa Azam wanafuata sheria 17 za mpira wa miguu, tofauti na viongozi wa Yanga. Kwa hiyo hao unapocheza nao, hata kama ukiona ni wanyonge, bado unatakiwa uheshimu, kwa sababu wana skills zote za mpira. Azam ina uwanja wake wa mashindano na mazoezi, Simba ina uwanja wake wa mashindano na mazoezi, Yanga ndio hawana. Kwa hiyo sisi tukikutana na Azam, mimi nina imani kabisa kwamba tutapata mpira mzuri na tutaenjoy, lakini timu yangu ninaishabikia Simba Sports ninaipa 51%, Azam nawapa 49% kwenda kulipa ushindani na kupata matokeo mazuri. Sio nikasema naifunga tu Azam. Timu ambayo inatakiwa niifunge mara kwa mara ni Yanga, na timu ambayo itakiwa niipoteze katika ramani ya mpira miguu ni Yanga. Lakini Azam FC inastahili kuwepo Tanzania, na nikikutana nao nitatumia ustaarabu na zile sheria 17 kucheza kimakini na kuheshimu. Na hata FIFA mechi hiyo ndio wanaiangalia sana kuliko mechi ya Simba na Yanga. Yanga anatuharibia mpira wa Tanzania. Yanga anatuchafulia mpira wa Tanzania. Anaondoka kwenye mpira kwenye pitch, anaenda kwenye matukio. Kwa hiyo haya matukio mengine haya sio ya mpira kwa Yanga Afrika. Sasa kwa sababu Yanga ina washabiki wengi ambao hawana weledi, mimi nawaita darasa la saba. Acha niishie hapo, wasije wakaniwinda baadaye kutokana na hivyo hivyo. Lakini haya leo kuambieni ndio mambo ambayo Yanga anaenda nayo.
Shukrani sana.
Asante sana.